Na mtazamaji, Chama cha Usalama Barabarani kikishirikiana na Mamlaka ya Taifa ya Usafiri Salama na Mamlaka ya Barabara Kuu ya Taifa la Kenya imehimiza madereva wa magari ya umma kuweka vifaa vya kupunguza kasi katika juhudi za kukomesha ajali barabarani. Mwenyekiti wa vidhibiti mwendo na Chama cha Usalama Barabarani Edward Gitonga alizungumza hayo wakati wa mkutano uliohudhuriwa na wawakilishi wa serikali na wawekezaji wa vifaa vya kudhibiti mwendo huko Ruiru katika kaunti ya Kiambu. Alionyesha wasiwasi juu ya kesi za ajali barabarani ziliongezeka nchini. Gitonga alisema kuwa kuna haja ya kuharakisha kukomesha hali hiyo, akizingatia kuwa hali hiyo ikiendelea, vifo vya barabarani vitafika 9,000 kufikia mwishoni mwa mwaka huu.
Nataka kuambia madereva, no, with the new gadget which we have and the standard, nobody can tap with the speed governor. Nobody can put a switch because the standard is very clear. If you tamper with it, it should report. That is where we have agreed here that limiting is number one and transmission being second. That anything happening on that gadget should transmit to the vendor and transmit to NTSA. Drivers who are not used to that speed of 80, I think now it will be a shock because we are telling them no vehicle will go beyond 80.
We are very, very much concerned that the vehicle we deal with, that is the PSV, the trucks, and all vehicles exceeding 3048 kg. We want to do a recall, all of them, a recall for free. They must go back to the vendors for verification and making sure that the speed governors are working, transmitting and limiting the speed. Go to your nearest vendor or where you fitted the speed unit, and then it will be rechecked for free.